Ya mwisho kabisa kwa mwaka huu 2023 ni taarifa ambayo imeandikwa na Financial Times ikisema Marekani na Umoja wa Ulaya zinaweza kuacha kuisaidia Ukraine kifedha ifikapo mwisho mwaka huu. Zelensky anaweza kumaliza wiki hii akiwatazama washirika wake wawili muhimu zaidi wakikataa kuendelea na usaidizi wa kifedha, inasema gazeti la Financial Times. Kama waandishi wa habari walibainisha, wanasiasa wa Magharibi hawawezi kukubaliana juu ya suala la kutenga fedha za ziada kwa ajili ya Kiev Ukraine. Kulingana na habari hiyo, unasema kwamba mabalozi wa nchi za EU wamefanya mazungumzo juu ya swala hilo siku moja kabla, na kikao kilidumu kwa zaidi ya masaa 14 bila kukubaliana chochote, huku wajumbe wengi wakaona ni mzigo kuisaidia Ukraine. Vyombo vya habari vya kigeni vinazidi kuandika kuwa Marekani na Umoja wa Ulaya wameanza kuchoshwa na mzozo wa Ukraine na uungwaji mkono wa Vladimir Zelensky unadhoofika. Kulingana na chombo kingine cha habari cha Marekani kinachoitwa NBC, maafisa wa Marekani na Ulaya tayari wamejadiliana na mamlaka ya Kiev juu ya uwezekano wa matokeo ya mazungumzo ya amani na Urusi, ikiwa ni pamoja na kile ambacho Jamhuri ya zamani ya Sovieti inaweza kulazimika kuacha ili kufikia makubaliano. Kama Alex Danilov, katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ulinzi wa Ukraine, alisema wiki iliyopita kwamba Ukraine ina wasiwasi kwamba nchi za Magharibi zimeanza kuashiria haja ya mazungumzo na Moscow. Wakati huo mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraine Dmitry Kuleba anadai kwamba hali halisi ni shinikizo na wanahisi kwamba nchi za Magharibi huenda zikawa zimewatenga na wapo tayari kwa mazungumzo na Urusi, jambo ambalo wenyewe Ukraine hawalitaki, ila wanakiri ya kwamba hali ni mbaya vitani. So Marekani na Uingereza huenda wakaacha kabisa hizi mambo. Ngoja tuone kitakachokuwa, lakini hizo ni updates za Urusi, na hapa ni Official Zungu underscore ya mwisho kwa mwaka 2023.